Yaani mara ya kwanza nimejua naye 2014. Tena kipindi hiko nakutana naye China. Ananiambiaga mdogo wangu nisaidie hiki hiki. Kiukweli tunasaidiana vingi. Huwezi amini, hata mara ya mwisho miezi miwili iliyopita alinitumia mpaka message, mdogo wangu nataka vitu China kwa ajili ya ofisi yangu, studio pale. Nikamwambia haina shida, ukitaka kuja niambie anytime. Kama haina shida nikaribia nitakucheki.
Baraka, niambie.
Kwa hiyo kiukweli kifo ni fumbo, hamna anayejua kesho yake.
Eh, nishachukua.
Nilikuja kusikia mwenyewe nimehuzunika sana.
Taarifa kwa upande wako zilifikaje na zilikugusa kwa namna gani?
Huwezi amini, mimi nilisikia juzi kwamba Dida anaumwa. Kuna mtu aliniambia, nikamwambia anaumwa nini tena? Akaniambia yuko hospitali anaumwa ila atakuwa sawa tu. Nikamwambia okay, haina shida. Jana niko home, mke wangu ananipigia simu ndo ananipa hizo taarifa kwamba umesikia dada yako amefariki. Nikabaki na mshtuko, hey, jamaa tumesikia tu juzi anaumwa, leo imekuwaje tena? Lakini ndo mipango ya Mwenyezi Mungu.
Umesema mke wako, umenikumbusha kuna kama event mbili sija kuona ukiwa karibu na Wolper, hata leo ulipoingia hapa ni kama mmepishana. Uko sawa?
Ya, tuko sawa kwa sababu mimi ndo kwanza nina siku ya 4 nimerudi Tanzania kiukweli. Yeye ndo kanipigia na yeye ndo ananisubiri hapo. Ameniambia yeye ndo hai kufika. Hata nikuonyesha message zake yeye ndo ananiambia fanya hima uwahi hapo, kwa sababu mimi nilikuwa nimepitia kwanza ofisini before ya kufika hapa. Nimeenda kuweka mipango yangu sawa ofisini, ndo nimekuja hapa, yeye ndo kanipa ratiba nzima za hapa.
Sawa.
Yeah.
Lakini watu pia wamekuwa wakiuliza ya kwamba Dida amekuwa na watu wengi, kuna impact gani ambayo ilikuwa inafahamika au kuna vitu gani ambavyo alikuwa anavifanya Dida kwenye jamii ambavyo labda wewe pia ulikuwa unavifahamu nje ya kazi yake?
Nje kazi yake alikuwa na support watu, ndio maana alikuwa anaishi na watu kwa upendo. Yaani unaweza usimpe mtu hata mchango wa mali, lakini ule wa hali tu akajitoa kwako kwa design moja ama nyingine. Mfano anaweza siona hata akakupa tu ushauri. Unajua ushauri ni kitu bora. Akaniambia Rich, kuna fanya hivi fanya hivi. Hata mara kwanza kipindi tunafahamiana alikuwa ananiambia huko hapa China fanya 1 2 3, wekeza nyumbani kuna hiki na hiki na hiki, na wewe upige hatua. Hiyo ni jambo jema. Hawezi kusema kwenye redio, lakini hata pembeni atasema, atakwambia 1 2 3. Hilo hata kuliko kukupa fedha, lakini ushauri moja ya kufuata na ukizingatia unafika mbali. Kwa hiyo yeye alikuwa mtu mmoja kwa hapa ushauri mzuri. Na hisi hata huyo atakuwa shahidi hapa. Vitu vile piga Dida na hisi alikuwa anamshauri vitu vingi. Kwa mambo kama hayo.
Rich, umesema muda mwingine alikuwa anakutumia kwa ajili ya kuweza kupata vitu China na kufanya biashara kwenye duka lake. Labda ni kitu gani kingine ambacho sisi hatukijui kwa sababu ya ukaribu wako na marehemu Dida, labda unaweza kutujuza na tukakifahamu kupitia wewe?
Kiukweli kama hivyo, she's my sister long time. Naweza nikasema hivyo. Tunaweza kufanya, akaniambia Rich kuna 1 2 3. Yaani huo ni ukaribu tosha. Mfano au ukinipigia misimu tukashauriana, huo ni ukaribu tosha. Mimi nathamini hata mchango mdogo wa mtu yoyote ule kwenye haya maisha. Sababu ndo kama hivi maisha tunapita, hatusifahamu kesho yako, ufahamu kesho yangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo thamini mchango wa mtu yoyote ule.
Mzee wa kazi huyo hapa. Labda tuambie vile ambavyo ulikuwa ukifahamiana na marehemu Dida.
Dida mimi kwanza alikuwa mwanangu, mshikaji wangu, shemeji yangu. Yaani alikuwa ni mtu safi sana Dida. Yaani safi. Yaani safi zaidi ya safi. Ndio maana haikuwa hata vigumu mimi kulala usiku hapa jana, kuamka hapa hapa mpaka muda huu niko hapa hapa.
Labda taarifa sasa na wewe upande wako zilikuja kwa namna gani?
Taarifa zilikuja, nilikuwa najua kuwa alikuwa anaumwa, na wakati napata taarifa nilikuwa niko site, nilikuwa niko juu. Kwa simu iliita sikuisikia. Baadaye nakuja kupiga, mtu ananiambia hivi ni kweli, mdogo wangu mmoja hivi ananiambia hivi ni kweli? Nikamwambia kweli nini? Kwamba Dida amefariki. Nikamwambia amefariki. Nikamwambia hizo scenario tu. So unajua mambo ya mitandao kuna watu wanazusha, nikamwambia hizo scenario tu, wala sio kweli, ana hajafariki. Lakini kadri muda unavyozidi nikaingia Instagram, nikakuta na message WhatsApp, nikakuta na simu mdogo wake alinipigia, nakuja kuconfirm. Niliacha kazi pale, ikabidi nije huku sasa nyumbani kwa sababu unapajua. Nilipokuja kweli nikakuta uhalisia ndio hivyo tuko naye.
Na nini ambacho kilikuwa kinakuunganisha wewe na Dida kwenye maisha yake?
Ni vitu vingi kiukweli. Mimi Dida nilijuana naye kupitia Isha Mashauzi, tukawa tuna bondi ya kwetu, kafika time tukawa tunaonana wenyewe, kabla Isha tukawa tunasafiri, tushasafiri sana Matanga, Dodoma, wote tukawa tuko wote. Kwa hiyo nimejuana naye kupitia ex wangu, kwa alishakuwa familia yangu. Ndugu zangu, watu wema huzaliwa, huishi na kupotea. Yaani mmoja wa watu ambao mwema zaidi kuwahi kumuona katika maisha yangu Dida. Ukiacha na ushemeji, alikuwa ananipa hata ushauri jinsi ya biashara, jinsi ya kuingia, jinsi ya kuongea, jinsi ya kunipigania jina langu la Mabango. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi popote alipo.
Unakumbuka kitu gani kwenye interview ya mwisho ambayo ulifanya na Dida?
Kabla interview, na kitu ambacho siwezi kukisahau ni kwamba tulikuwa tumesafiri, tulikuwa tuko Tanga. Tunarudi njiani tukafika Msata, kitu kama hicho. Akatuambia pakini pembeni, tukapaki kwa sababu kila mtu alikuwa na gari yake. Akawa anasema ndugu zangu, tuenjoyini maisha. Haya maisha bana, huwezi kujua kesho nani atamzika mwenzake, kesho nini. Mimi nishamaliza, nishajenga na magari, mwanangu anasoma vizuri. Kwa hiyo nishamaliza huu muda wangu wa kufanyaje, huwezi kujua mmelala kesho unaweza ukashangaa baba Dida hayupo au Mabango hayupo au Isha hivyo. Kwa hiyo hicho kitu yani ndio kitu ambacho kinaniumiza mpaka leo hivi tunapoongea, ndio kauli ambayo inaniumiza.
Na kama ulipata bahati ya kukutana naye na kumwelezea kuhusiana na migogoro iliyokuwepo kwenye mahusiano yako, kwa maana ya wewe na Isha Mashauzi, alikushauri nini?
Siku ya kwanza linatokea tatizo, nilimpigia simu akaja nyumbani. Tukakaa almost ilipotokea ile kesho yake tukakaa, tulikaa karibu masaa 12. Kesho yake tena asubuhi alipoenda kazini akaja tukaongea. Ni yule mtu ambaye kila siku ya Mungu lazima awe ananipusha, ananishauri twende twende, ananipigia, ananipitia sehemu tunaenda. Yaani unajua zile, yani mtu ambaye alikuwa ananipigania. Ukiacha mapenzi, maisha, yani utafutaji, yani mtu ambaye alikuwa ananipigania, ni mtu ambaye alikuwa ananikubali sana. Na siku zote nikikutana naye ni jina lake tu, hey, Mabangongo, yani ndio story ya Mabangongo, uko wapi? Hivyo. Muda mwingine bwana, mimi nimechoka, tuenze tu sehemu fulani, nachukua na drive nini, yani maisha kama hayo. Kwa ni mtu wa karibu yangu sana sana yani.
Mabango, bado umeachwa na Isha Mashauzi au msharudiana kwenye mahusiano?
Marehemu alikuwa anampenda sana. Marehemu alikuwa anampenda sana, lakini Mungu amemchukua ndugu yangu.
Swali langu je, bado umeachwa na Isha Mashauzi au
Pengine
Ulikuwa unasema?
umerudi kwenye penzi paja?
Ulikuwa unasema?
kwenye haya malumbano yaliyokuwepo baina yako wewe na Isha, Dida alikuwa anatumika vipi kuyarudisha mahusiano yenu labda?
Yaani Isha mtu ambaye pekee anaweza akakaa chini akamsikiliza kwa kumshauri ni Hadija Shaibu Dida. Yaani ni mtu pekee ambaye akaambia wewe acha, akaacha. Akamfokea kabisa ile akaacha. Na Aisha naye pia naye alikuwa na guts ya kumwambia marehemu kokote. Yaani Dida anaweza akaanzisha vurugu sehemu akamwambia tulia. Ile akatulia. Yaani ni marafiki, yani ni marafiki sana. Kwa ushikaji wao nilikuwa natumia kama advantage kwa kwenye kurekebisha maisha yangu ya mahusiano. Kwa sababu bana, yeye muongea na rafiki yako, akawa anamwambia nikiwa naye hivi tukiwa wote anakubali amesamehe, lakini akiondoka goma linaanza upya. Yeah.
Kutokana na msiba huu wa Dida, unadhani sisi wanadamu ambao tumebakia kwa sababu ya ughafla wa msiba wenyewe tujifunze nini?
Wa mal hayata dunia ila mataudhuru. Dunia tunapita tu hii. Yaani kama tunayo hiyo nafasi ya kupendana, tupendane. Kama tunayo nafasi ya kuwa unataka kumwelewesha mtu kwenye jambo jema, tufanyeni hivyo, kwa sababu hata Dida tungempa miaka 40 tena angekufa tu. Ishi mashiti faini kama ite, wote tutakufa. Kwa hiyo tupendane. Yaani kama tuna hamu, tuna haja kupendana, kuelekezana mema, tumrudieni Mungu. Kifo kipo karibu zaidi kuliko uhai. Yaani mioyo yote hapa hamna mtu yoyote ambaye anakubali yani. Yaani yoyote hapo ukiangalia kuna mtu yoyote ambaye anakubali kama Dida ameondoka. Lakini ndivyo hivyo.
Pole sana.
Asante.
Tumia fursa hii kumwomba Isha Mashauzi radhi na ikiwezekana mrudiane kwenye mahusiano.
Kama nilivyosema, kama tunayo nafasi au rumu ya kusameana, tusameane. Kama tunayo ya kupendana, tupendane. Yaani kama tunayo hiyo nafasi ya kuwa tunaweza kushauriana mema, tukaambiana yale yaliyokuwa kheri, bwana ili baya ili tufanyeni hivyo. Yaani
Unapotaka kwenda kuomba radhi, maana yake lazima ulijue kosa lako. Wewe kosa lako unalijua?
ndio. Nilishajua na nilishaomba sana misamaha. Nilishajua nishaomba msamaha. Yaani hii naomba iwe kama, kwa sababu sidhani kama yeye angeweza, mfano mimi ningekuwa nimetangulia ikiwa hajanisamehe, ingemuumiza maisha yake yote. Yaani hata hapa alipo mwenyewe nadhani atakuwa huko alipo anajua huyu marehemu alikuwa anapigania sana ili penzi hili. Ameondoka ikiwa hatujaweza kulisolve. Kwa hiyo tunapewa muda mara moja tu. Muda mara moja tu ndugu yangu.
Pole. Kivurande, hebu tuambie.